Mtazamaji wangu, kuna ripoti ambayo tumeweza kuipokea sasa hivi kwamba kuna mpiga kura mmoja ama kuna Mkenya mmoja ameweza kuenda pale kwenye ile kamati ya Judicial Service Commission ambayo inaangalia masuala ya majaji na akaweza kupeleka pale suala ama mswada wa kumuondoa ofisini jaji mkuu Mheshimiwa Martha Koome. Na hiyo ni habari ambayo tumeweza kuipokea leo hii, na nimeweza kuijaribu kuiangalia habari hiyo kwa undani, na inaonekana kwamba mambo yanazidi kumharibikia huyu Martha Koome. Nataka mpenzi mtazamaji, kwanza nikuchezea video hiyo uweze kumsikiza alipozungumza huyu Mkenya ambaye aliweza kupeleka hii petition pale kwenye ile shirika la Judicial Service Commission, kisha tukiendelea tutaendelea na uchambuzi.
You want to have power to rule over them. The third ambit is about the national values and principles of good governance anchored in Article 10. That is, the rule of law is there, impartiality is there. We also have got democracy is there and human rights. Those persons who had applied for those given positions and did not get the opportunity to be appointed, then definitely defeats the cause of justice. Hence, the cadre which has been placed, and this one was anchored in one of the rulings of the Supreme Court, whereby the judges unanimously indicated that the preamble of the Judicial Service Code of Conduct Ethics based on Section 5(1) of the Public Officers Ethics Act number 4 of 2003 provides that the code is intended to establish standards of ethical conduct of judicial officers to be applied consistently with constitutional requirement. That is a legislation from Parliament. Hence, makes her unfit to hold public.
Mtazamaji wangu, kuna mambo kama mawili matatu ambayo nimejaribu kuyaangalia kuhusiana na suala hili zima. Jambo la kwanza ni kwamba huenda Martha Koome anapigwa kisiasa kwa sababu tumeona mara mingi hivi karibuni serikali ya William Ruto ikiweza kumrushia vijembe Martha Koome na kusema kwamba ile judiciary ama idara ya mahakama imeweza kuwa tepetevu na imeweza kutumika kama ile ngao ya kupokea pesa kupitia rushwa ili kuamua kesi za kuifrustrate serikali. Hiyo ndio jambo la kwanza ambalo naweza sema huenda anapigwa kisiasa kwa sababu serikali kupitia kwa rais pamoja na wale wandani wake tumeona mara si moja wakiweza kuonyesha dalili ya kumpiga vita Martha Koome pamoja na idara zima ya mahakama. Juzi juzi tuliweza kuona yule wakili Ahmed Nasir Abdullahi aliweza kuwataja baadhi ya mawakili kutoka Supreme Court ama mahakama ya upeo, na akaweza kusema kwamba akaweza kutaja wanne, akasema kwamba ni wafisadi na watatu akasema kwamba sio wafisadi. Kwa wale ambao alikuwa amewataja kama mafisadi, mmoja wao alikuwa ni Martha Koome na msaidizi wake Philomena Mwilu pamoja na wengine. Kwa hivyo inaweza kuwa anapigwa kisiasa. Hiyo ndio jambo la kwanza. Jambo la pili, kuna baadhi ya Wakenya wanafikiria ama wanaona kwamba Martha Koome ni mtepetevu. Manake tumemuona yeye kama rais wa mahakama akiweza kuzungumza mambo tofauti na baada ya muda akaweza kufanya mambo tofauti. Juzi juzi aliweza kujibu na akasema kwamba ile executive isiweze kuingilia uhuru wa mahakama na waache mahakama ifanye kazi yao bila kuingiliwa na executive hata siku moja. Na baada ya muda kidogo tukaweza kumuona Martha Koome Ikulu akienda kufanya mazungumzo na rais pamoja na spika pamoja na ujumbe mzima wa Kenya Kwanza, haswa wale viongozi wa executive. Kwa hivyo Wakenya wengi sana hawakuweza kufurahishwa na jambo hilo na waliweza kumkosoa Martha Koome na kusema ya kwamba yeye kama kiongozi ambaye anasimamia idara ya mahakama haikuwa vyema kwenda kufanya yale mazungumzo pale kwenye Ikulu. Mazungumzo kama yale yangefanyiwa mahali ambapo labda ingekuwa ni neutral place, yani maeneo fulani ya kati ambayo sio hayako karibu sana na serikali na hayako karibu sana na mahakama. Kwa hivyo ikaweza kuonekana kwamba kwa njia moja ama nyingine Martha Koome sio mtu ambaye ana msimamo. Kwa hivyo yaonekana kwamba yeye ni mtu wa kuyumbayumba, na sababu anayumbayumba, basi huenda ikawa hii ni sababu moja imemchukulia huyu Mkenya kupeleka malalamiko pale ili Martha Koome aweze kuondolewa.
Hiyo ni sababu ya pili. Sababu ya tatu, unajua sasa hivi tunapozungumza kuna watu wengi sana ambao walikuwa wameahidiwa kwamba watapewa kazi, haswa wale ambao walisaidia sana William Ruto kuwa rais. So huenda ikawa kwamba ni Rais William Ruto anatumia njia za mkato kuweza kumng'atua Martha Koome ili nafasi hiyo iweze kuchukuliwa na mwandani wake, kwa sababu unapoangalia sasa hivi mambo yanazidi kumharibikia William Ruto. Tulimuona juzi akipigiwa makelele pale akizungumza akizunguka pale Meru, na Meru tunafahamu kwamba ni extension ya Mount Kenya. Kwa hivyo anaona kwamba mambo yanazidi kumharibikia, lazima ahakikishe kwamba mtu ambaye anasimamia idara ya mahakama haswa mahakama ya upeo kama Supreme Court ni mtu wake wa karibu. Tunafahamu sasa hivi lile shirika la uchaguzi la IEBC halipo kwa sababu mwenyekiti aliweza kustaafu pamoja na wanachama wake kadhaa waliweza kustaafu, na sasa hivi tunapozungumza haipo. Kwa hivyo William Ruto huenda ako na njama ya kuweka watu ambao wako karibu na yeye, kwa sababu huenda akapoteza kiti cha urais ifikapo mwaka wa 2027, na akipata kwamba hizi idara zote ziko na watu ambao wako karibu na yeye, basi itakuwa rahisi sana kwake kuweza kupeleka malalamiko pale na aweze kusikizwa. Ama iwapo ataweza kuiba kura, basi atapata hizi mashirika zote zitaweza kumtetea na kusema kwamba ameshinda kura hiyo kwa njia safi, njia ya haki na ukweli. Kwa hiyo hiyo ni baadhi tu ya maoni ambayo nimeonelea kwamba niyazungumzie kuhusiana na mchakato huu mzima wa kumng'atua Martha Koome. Lakini cha ukweli ni kwamba Wakenya wengi kufikia sasa hivi hawampendi Martha Koome, kwa sababu ingia kwenye mitandao ya kijamii, ingia pale TikTok, ingia Twitter, ingia Facebook, angalia vile wanazungumzia Martha Koome. Inamaanisha kwamba Wakenya kwa kiwango kikubwa wameweza kupoteza imani na Martha Koome. Mpenzi mtazamaji, nimeweza kuangalia viongozi fulani kutoka pale Meru wameweza kujitokeza na kuonyesha kwamba wanamtetea Martha Koome. Hii naweza nikasema kwamba ni ukabila, kwa sababu ukiangalia mara mingi hapa Kenya, kiongozi anapozungumza ama anapoonekana kwamba anajaribu kuchukuliwa hatua, tunaona watu wa jamii yake wakijitokeza na kusema kwamba sisi kama jamii tunaonewa. Nataka uwasikize viongozi hawa watatu kutoka Meru ambayo walioweza kuyazungumza, kisha tukirejelea tuendelee na uchambuzi.
I've just been informed of a petition to remove the Chief Justice for one or two things. I think the petition is misplaced because the Chief Justice, I believe, is a stickler for the law, and I know her personally, and I believe she would not be doing anything wrong. If it is political, I think it should be removed because we are going to aggravate the situation, because there are three arms of government. There is the judiciary, there is the legislature, and there is the executive. And I believe we should give each arm of government free to do what they think is right, even though we do not agree with some of the decisions of the judiciary, but we are hoping to appeal and make the laws which will be right so that we can do it. Sometimes I know the judiciary overreaches itself, stopping what we have put as a manifesto or what the Kenya Kwanza manifesto is. But the petitioner, I think, will need to prove a lot of things, because you cannot just allege that something is wrong when the grounds are very not good enough.
I think Martha has been very level-headed. She has been discussing things and talking things without any favor regarding even the country Kenya and also regarding her judiciary department. And I find it really awkward. I can say it's witch hunting or fighting our president through the back door. Just because Martha has not come out to say the president is bad, the president is doing that, she's allowing the courts to take their course.
Anyway, the gentleman had every right to go to court, but let's also not waste time with simple things like those. We have to sit down and criticize where necessary. And even us who are being criticized, either the legislation or the judiciary or even the executive, there is no hard feelings because it's nothing personal. But I think this one of the CJ is
Ukijaribu kusikiza hapo, ni wazi kwamba huu ni ukabila, mtu wetu anaonewa, mtu wetu anafanyiwa hivi, na sio hawa peke yake, maanake tumeweza kuona sehemu nyingi sana hapa nchini Kenya, wakati kiongozi anaonekana kwamba anakosolewa ama anatolewa makosa, tunaona watu wengi wakijitokeza na kusema kwamba mtoto wetu anaonewa na hatutaki aonewe, wacha abaki ofisini, hata kama ni mfisadi, hata kama ni mtepetevu, sababu ni wetu, wacha akae hapo. Mpenzi mtazamaji, nashukuru sana kwa kunitazama na nakuomba iwapo unatazama kwa mara ya kwanza, basi chukua fursa hii mwafaka uweze kubonyeza alama ya subscribe, na ukifanya hivyo utakuwa umeshindia nafasi fulani nzuri sana ya kuwa mwanachama wa chaneli hii, ili utakapotoa uchambuzi utakuwa wa kwanza kupokea kwa njia maridadi sana. Asanteni sana. Mimi ni Don